Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hamisa bwana ameposti video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, lakini baada ya Hamisa Mobetto kuposti video hiyo, video hii imeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki zake. Kama shabiki huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake kupitia ukurasa huu wa Hamisa Mobetto akisema kwamba dada mbona kaongeza mdomo wa juu? Dada mbona kaongeza mdomo wa juu? Au hamjagundua kitu? Ehe, msitaki kuniambia kanenepa mpaka mdomo na wakatalia. Je, umeshagundua kama Hamisa Mobetto mdomo wake wa juu umeongezeka? Shabiki huyu anadai ya kwamba msitaki kumwambia amenenepa mpaka mdomo, hilo na wakatalia katu katu. Kwenye video hiyo ukitazama Hamisa Mobetto unaambiwa ameongeza mdomo wa juu. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba na mimi naona hilo ni kama mdomo umeongezeka, sijui kwa nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa ni mrembo, achaneni na hayo mambo ya kipuuzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida yako wewe ni makasiriko, sijui huwa ni wa timu gani, maake kila posti ya Hamisa huwa unakuja kuandika vitu vya ajabu. Mala Hamisa alimloga Diamond Platnumz ili aweze kumsahau mpaka mama yake. Ni wewe ndio ulianzisha mada hiyo, leo unakuja na hili la mdomo, sijui tukueleweje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yapu kama vile kweli kaongeza hata sura ukiangalia nayo pia karekebisha tena hapo kidogo. Unaambiwa hata sura inavyoonekana amerekebisha hata sura pia ni kama vile imeongezeka. Mashabiki bwana wana mambo yao ambayo huwa wanachunguza sana. Mimi sikufikiria hata hiyo video, nimeitazama mara nyingi sana, lakini nimekuja kugundua hilo baadaye sana. Lakini Hamisa mrembo bana akaweka emoji za makopakopa, mdomo mzuri mno, lakini hicho kimdomo halafu kibaya, ndio maana kinafichwa, hakuna wa kumweka wazi kutoroka kwake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini mnakosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu? Hebu mwacheni mdada wa watu aendelee kuenjoy maisha yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnamuonea wivu, mnamchunguza mpaka mdomo mwanadamu jichunguze mwenyewe kasoro zenu, mwacheni mwenzenu hana hata habari na nyinyi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wakati hata kumuumbua sisi hatuwezi, watu wanakalia kukosoa dosari wakati wameshindwa kumwambia baba wa mtoto amchukue hata mtoto wake. Lakini una makengeza sio bure, yaani shedo nayo hunenepesha mdomo, lakini Hamisa we acha tu. Lakini dada anahangaika huyu vipi akikutana naye live? Chungeni, chungeni mnachokiongea. Mwacheni mrembo wa dunia jamani, ka wimbo mzuri huo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata wewe unaweza kuongeza kwa lipstick, lakini fake life. Hata wewe unaweza kuongeza kwa lipstick, lakini ni fake life hii. Watu mbalimbali wamekuja akazungumzia moja ya video hiyo, video ambayo inamuhusu Hamisa Mobetto, inamuhusu Hamisa mwana wa Mobetto, eti wakisema kwamba ameongeza mdomo, ameongeza mdomo. Jambo ambalo limenishtua kweli kweli. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.